Hapa ni hadithi yenye kusisimua kuhusu binti maskini anayekutana na mateso ya kuhuzunisha, lakini pia ana nguvu ya kuendelea licha ya changamoto anazozipitia na zinazomkumba. Hadithi ya Amani, safari ya matumaini. Amani alikuwa binti mdogo aliyeishi katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi. Alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mchoraji maarufu, lakini maisha yake yalikuwa ya shida. Aliishi na mama yake ambaye alikuwa mgonjwa mara nyingi, na alikuwa na maisha ya njaa na umaskini mkubwa. Baba wa Amani alifariki alipozaliwa, na mama yake alikuwa na ugumu wa kujitunza na kumtunza Amani. Walikuwa wakiishi kwa kushona mavazi na kuokota kuni ili kupata kipato kidogo cha kukidhi mahitaji na kujikimu pia. Amani alijua mapema kuwa maisha yake hayakuwa rahisi. Alikuwa na ndoto ya kuwa na maisha bora, lakini kila siku alikuwa ni vita dhidi ya njaa na umaskini. Alijua kuwa bila msaada ndoto zake asingekuja kuzitimiza kikweli. Lakini Amani alikuwa na roho ngumu. Aliendelea kusoma licha ya kuwa hakuwa na vitu vya kusomea ikiwemo vitabu vya kutosha, na alijifunza kwa kutumia vidogo vidogo kwa vifaa alivyokuwa navyo. Alikuwa akichora picha nzuri kwenye vipande vya makaratasi na magamba ya miti, na ndoto yake ilikuwa kuonekana na kuonesha michoro yake kwa ulimwengu unaomzunguka. Hata hivyo, alikumbwa na mateso ya kila aina. Aliishi nyumba ya udongo yenye paa la majani ya mifugo, na kila wakati mvua ilipokuwa inanyesha, nyumba hii ilijaa mvua. Mama yake alikuwa akilia kila mara kwa maumivu ya mwili na hali ya maisha yao, na Amani alijua kuwa alikuwa na jukumu la kumtunza mama yake, kwa sababu mamake hakuwa na mtu wa kumtegemea zaidi yake yeye, pamoja na kumsaidia kutimiza ndoto yake. Siku moja alikutana na mzee mmoja aliyeishi mbali kidogo na kijiji chao. Mzee huyo alikuwa maarufu kwa hekima yake, na alipoenda sana sana aliona michoro ya Amani alipokuwa akichora kwenye karatasi na kivuli cha miti mkubwa, na aliguswa sana na kipaji hiko. Alimwambia Amani kuwa angeweza kufika mbali, lakini ili kufanikiwa angeweza kufuata njia ndefu na yenye changamoto nyingi. Alimshauri Amani kwenda jiji kuu ambapo alijua kutakuwa na nafasi za kisanaa. Amani alijua kuwa hii ilikuwa ni fursa yake ya kuishi maisha bora, lakini aliishi na mama yake, na alijua kuwa akimwacha mama yake ingemuumiza sana. Alikuwa na masikitiko makubwa kwa maamuzi aliyokuwa akifanya, lakini kwa moyo wake wote alijua kuwa Alikuwa na jukumu la kumsaidia mama yake na pia kufikia ndoto yake. Alikuwa na shingo ngumu na alijua kuwa lazima afanye maamuzi magumu ili kuweza kufikia malengo. Baada ya kujadiliana kwa kina na mama yake, Amani alijua kuwa anaweza kujitahidi kutafuta msaada kutoka kwa watu waliokuwa na uwezo wa kumsaidia. Alianza safari yake ndefu kuelekea jiji kuu, akichukua mikono ya matumaini na fikra za ndoto yake. Alienda kwa miguu kwa maelfu ya kilomita. Alikumbana na njaa na maumivu ya miguu, lakini aliendelea bila kujali. Alijua kuwa kila hatua aliyochukua ilikuwa inampeleka karibu na ndoto yake. Alifika jiji kuu akiwa amechoka sana na njaa ilimtawala, lakini aliona mabadiliko makubwa katika maisha yake. Alikutana na mchoraji maarufu ambaye aliona michoro yake na aliguswa nayo na kipaji hiko cha Amani. Mchoraji huo alikuwa ni mpole, alikubali kumfundisha na kumsaidia. Kutokana na ukarimu wake, ikampeleka kwenye mashindano ya sanaa ambayo yangeweza kubadilisha maisha yake. Amani aliposhinda mashindano hayo, alijua kuwa alikuwa amefika hatua kubwa katika safari yake. Alikuwa ameweza kuleta mabadiliko katika familia yake na alileta matumaini kwa kijiji chao. Mama yake alifurahi kuona mafanikio ya binti yake na alijivunia kumlea Amani ambaye aliweza kushinda vikwazo vingi katika maisha. Amani alijua kuwa safari yake haikuwa rahisi, lakini alijivunia kila alichokipata. Aliweza kuwa mchoraji maarufu na kuhamasisha watoto wengine katika kijiji chao kufuata ndoto zao licha ya changamoto zinazomkumba. Alijua kuwa nguvu ya matumaini ilikuwa ndiyo msingi ya mafanikio yake na hakuwa na kilichoweza kumzuia kufikia malengo yake. Hadithi hii inaonyesha nguvu ya moyo, matumaini na jitihada. Amani alijua kuwa licha ya mateso na hali ya umaskini, ndoto zake zingeweza kutimia kupitia uvumilivu na msaada kutoka kwa watu waliojitolea. Kijiji chao kilikuwa kimezungukwa pia na miti, mito iliyojaa samaki. Kijiji choko kilikuwa na watu wa aina mbalimbali, lakini wingi wa watu walichokuwa na maisha magumu ulikuwa mkubwa zaidi. Kati ya watu hao alikuwepo binti huyo mdogo aitwaye Amani, ambaye alikuwa na familia maskini. Umri wake ulikuwa ni miaka 16, lakini alionekana kama mtu mzima kwa jinsi alivyokuwa akifanya kazi ngumu kila siku. Alikuwa analelewa na mama yake ambaye alijitahidi kadri ya uwezo wake kuishi kwa ajili ya familia. Tunakumbuka kwamba baba yake alifariki akiwa mdogo, na tangu wakati huo mama yake alijikuta akibeba mzigo mzito wa kumlea mtoto huyo. Na bila kusahau kwamba Amani alikuwa na kaka yake aitwaye Haji, lakini alikuwa hana ndoto yoyote ile Na zaidi ya uvivu tu, kutokana na mdogo wake kwenda kuwa mchoraji mzuri na maarufu, lakini ndoto hizo zilikuwa mbali mno na hali ya maisha yao. Tunakumbuka nyumba yao alikuwa anaishi ilikuwa ya duni, isiyo na madirisha na sakafu ilikuwa na mashimo mengi. Mara nyingi alilalia njaa, lakini alijua kuwa maisha yake yalikuwa ni kujitahidi kutafuta riziki kila siku. Aliamka asubuhi mapema na kumsaidia mama yake kutafuta kuni au kuenda kwenye shamba dogo dogo walikuwa nalo ili kupata mazao. Kila alipoenda mtoni kutafuta maji, alikumbana na vikwazo vingi. Wakati mwingine alikutana wakiwa na watu wa kijiji kingine wakichukua maji kabla yao, na alilazimika kusubiria kwa masaa. Wakati mwingine aliona watoto wakicheka na kuonyesha dhihaka kwa sababu alikosa nguo nzuri, lakini Amani alijua kuwa sio nguo wala fedha ambazo zinamsaidia kufikia malengo yake. Alijua kuwa nguvu ya moyo wake ingemfikisha mbali. Siku moja alikubaliana na mama yake kwamba angetafuta kazi kwenye mji mkubwa ulio mbali kidogo na kijiji chao. Aliomba ruhusa kutoka kwa mama yake mzazi na alijua kuwa alikuwa na hatua muhimu ya kujaribu kubadili maisha yao. Alijua kuwa safari ingekuwa ngumu na ya hatari, lakini aliwekwa matumaini na ndoto ya mabadiliko. Kwa hivyo alichukua pochi ndogo ya kitenge na kuondoka akiwa na moyo mzito, lakini na matumaini makubwa. Alipofika mjini, Amani alijua kuwa atakutana na changamoto nyingi. Alienda kutafuta kazi katika hoteli moja kubwa. Alikuwa na ndoto ya kuwa mchoraji maarufu na alijua kuwa hilo ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuanza, lakini alikumbana na changamoto nyingi. Alikuwa mgeni mjini na alikosa utaalamu wa kazi za ndani, na hivyo alilazimika kufanya kazi za usafi kwenye hoteli hiyo. Alifanya kazi kwa bidii, lakini aliishi kwa masikitiko kwa sababu kila alipokuwa akichora picha ya uchoraji, michoro mandhari ya jiji, aliweza kuona jinsi ndoto yake zinavyokuwa mbali. Alikuwa na ndoto ya kuwa mchoraji maarufu, lakini alijua kuwa maisha yake yangekuwa yakitegemea maisha ya usafi. Muda ulizidi kwenda, Amani aliona kuwa kazi ya usafi ilikuwa ngumu kuliko alivyofikiria. Alikuwa akifanya kazi mchana na jioni, na kisha alilala kwenye chumba kidogo kilichokuwa na giza, kilichosikika sauti za mitaa, lakini kila alipochora mchoro alijua kuwa alikuwa akikaribia kufikia ndoto zake. Aliendelea kufanya kazi kwa bidii huku akikusanya fedha za kumsaidia mama yake na kaka yake. Siku moja Amani aliona tangazo la maonyesho ya sanaa yatakayofanyika mjini. Alijua kuwa hii ilikuwa ni fursa kama ya kwanza iliyomtokea, ila hii ilikuwa ni kubwa ya kujionyesha na kumtambulisha. Ili kusanya michoro yake yote bora, na akaenda kwenye maonyesho hayo akiwa na matumaini makubwa. Wakati wa maonyesho alikutana na mchoraji maarufu ambaye alikuwa akitafuta vipaji vya vijana wa kike.
Aliguswa na michoro na Amani na alimwahidi kumsaidia. Hii ilikuwa ni fursa aliyokuwa akiisubiria kwa mara nyingine. Kwa msaada wa mchoraji huyo, Amani alifanikiwa kupata fursa ya kusomea sanaa na kupata kazi katika makumbusho maarufu ya sanaa. Aliweza kujitegemea na kumsaidia mama yake bila kumsahau kaka yake. Alifurahi sana kuona jinsi ndoto yake ilivyokuwa ikitimia taratibu na alijivunia sana kwa juhudi zake. Miaka michache baadaye, Amani alikuwa mchoraji maarufu aliyejulikana duniani kote. Alikuwa na nyumba nzuri na alimsaidia sana kijiji chake kwa kujenga shule na zahanati, bila kusahau masoko makubwa. Aliweza kuwafundisha baadhi ya watu jinsi ya kuchora na kumfundisha mama yake jinsi ya kuwekea akiba ya kumsaidia kaka yake kufikia malengo yake. Hadithi ya Amani inadhihirisha kuwa licha ya changamoto nyingi maishani, matumaini, bidii na ndoto hutoa mwanga na kubadilika mateso yake.